Basi wadogo.
Yule kule.
Yule alianguka chini.
Jamani, baba watu amekufa.
Kapigwa risasi na nani?
Anatumia chombo chake vibaya jamani.
Huyu ndio alopiga risasi yule.
Wewe kiongozi, kama inawezekana muingize ndani mle kwanza.
Utaua fanya masiara. Apigwe, aondoke hapa hapa.
Wewe unachukua. Hawezi
Anataka kuua mtu yeye afanyiwe nini?
Anataka kuua mtu, amepiga risasi, amepiga mtu risasi.
Yeye anataka kuua mtu, yeye afanyiwe nini? Sina yeye afe.
Kwa maelezo tulivyosikia, tunafika hapa natokea mtu gari lake ilikuwa imekamatwa, sijui kutokana na ushuru. Sasa yeye alikuwa anataka lazimisha gari kutoke nguvu. Katika majibishano na mtu hapa ambaye anatakiwa ruhusu kutoa gari, sana sijui yeye akaamua kuchukua jukumu la kuchukua risasi na kumpiga yule mtoza ushuru.
Kwa majina naitwa Zainabu Mkuya, ni meneja wa kampuni ya Riki Plani. Kampuni ya Riki tunakusanya ushuru wa maegesho jiji la Mbeya pamoja na kudhibiti matumizi ya barabara kama wrong parking. Leo majira ya asubuhi mida ya saa 4 vijana wakiwa patrol kwa ajili ya ukaguzi wa madeni kwa maana ya madeni wanaodaiwa kwenye vyombo vya moto. Wakamkamata kaka mmoja ambaye alikuwa anadaiwa shilingi 7,000. Baada ya kumkagua, kwa maelezo niliyopewa kwamba walimwelekeza aje ofisini. Kweli akafika ofisini. Alipofika ofisini akawa anataka kutoa gari yake bila kulipa. Ndipo vijana wakamwambia hapana, huwezi kutoa gari, unatakiwa ulipie kwanza. Mimi nikiwa ofisini, wao wakiwa getini, nilikuwa naona, nikaona yule mwenye gari akashuka kwenye gari akatoa bastola. Alipotoa bastola, wakati natoka nje nikasikia mlio wa risasi. Ndipo nikagundua mmoja kati ya wafanyakazi anaitwa William Mgaya amepigwa bastola. Ndio tukio lililotokea.
Na nini kilichoendelea baada hapo?
Baada ya hapo nilipata nguvu, nikapiga simu polisi. Nikapiga simu, nikatoa taarifa polisi. Baada ya muda watu wakawa wamejaa wengi, wakamzuia yule alikuwa amefanya tukio, na gari yake ilikuwa tu iko hapa hapa bado. Kwa hiyo vijana ambao wako hapa wana magari yao wakatoa msaada kwa ajili ya kumpeleka yule baba hospitali. Baada ya muda askari wakafika, wakamchukua yule mtuhumiwa wakaondoka naye, na baadaye alifika mkurugenzi wa jiji, kwa maana tunafanya kazi chini ya jiji, kwa maana ya halmashauri. Tukaenda mochwari tukathibitisha kweli mzee amefariki.
Poleni sana.
Asante.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Ezekiel Emmanuel Ruhesha mwenye umri wa miaka 31. Huyu ni mdali, ni mchimbaji na mnunuzi wa madini, mkazi wa Matundasi wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya. Anashikiliwa kwa tuhuma za mauaji ya wakala wa maegesho ya magari anayeitwa William Mgaya mwenye umri wa miaka 58. Huyu ni Mkurya, ni mkazi wa eneo linaloitwa Mama John jijini Mbeya. Ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka 2022 majira ya saa 4:30 za asubuhi huko maeneo ya Mafiati kwenye ofisi za TARURA katika jengo la Tafisa lililopo kata ya Ruanda tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, William Mgaya akiwa na mwenzake anayeitwa Almasi Omari Shabani mwenye umri wa miaka 32. Wote ni mawakala wa maegesho ya magari katika halmashauri ya jiji la Mbeya, wakiwa katika kazi yao ya kukusanya ushuru unaotokana na maegesho ya vyombo vya moto. Walikamata gari la Ezekia Emmanuel Ruesha, na baada ya kuskani namba za gari hilo ambalo ni T 772 DVY aina ya Toyota Hilux, waligundua kuwa gari hilo linadaiwa kiasi cha deni la shilingi 7,500. Mtuhumiwa baada ya kutajiwa deni hilo aliomba kwenda kuhakiki, na ndipo waliondoka wote kwa pamoja hadi kwenye ofisi za TARURA kwa ajili ya kuangalia kwenye mfumo ili kupata taarifa sahihi za gari hilo kama kweli linadaiwa. Na baada ya kuonyeshwa taarifa kupitia mfumo uliopo katika ofisi hiyo ya TARURA, mtuhumiwa aliridhika na kuahidi kulipa deni hilo. Lakini huyu wakala ambaye anaitwa William Mgaya alimtaka kulipa deni hilo papo hapo, kwa sababu deni hili limekuwa ni la muda mrefu, na ndipo yalipotokea majibizano kati yake yeye huyu William Mgaya pamoja na mtuhumiwa Ezekia Emmanuel Ruesha, majibizano ambayo yalikuwa si rafiki na hatimaye yalipelekea mtuhumiwa kutoa pisto yake na kufyatua risasi moja uelekeo alipokuwa William Mgaya na kumpiga sehemu ya kifuani upande wa kulia na kusababisha kifo chake muda mfupi baada ya kufikishwa katika hospitali ya rufaa ya Mbeya kwa matibabu. Mtuhumiwa pamoja na silaha aina pisto anashikiliwa katika kituo cha polisi. Mahojiano dhidi yake yanaendelea, lakini baada ya hapo na baada ya kukamilisha upelelezi basi atafikishwa mahakamani mara moja. Nitoe wito kwa wamiliki wa silaha ni kwamba wale wote wanaomiliki silaha za moto wanatakiwa kuzingatia sheria za au masharti ya umilikishwaji wa silaha hizi kama walivyoomba na kama ambavyo zinatakiwa kutumika, na sio kuzitumia tofauti na masharti yalivyoelekeza ya umilikaji wa silaha. Vile vile wananchi ambao wanamiliki silaha wasitumie silaha hizi kujichukulia sheria mkononi kama alivyofanya mtuhumiwa huyo. Kama kuna tatizo lolote, nashauri hatua zichukuliwe kwa kupelekwa kwenye vyombo ambavyo vinahusika, kituo cha polisi au kwa kiongozi yoyote, ili sheria na taratibu zilizopo ziweze kuchukuliwa kwa kufuata miongozo iliyopo badala ya kujichukulia sheria mkononi kama hivi alivyofanya.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.